Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. We mzuri mwali wewe, lolololo switi wewe. Ninakupenda mwali wewe, lolololo switi wewe. Nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu, wewe ndiye niliyepewa na Mungu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni tuadhimishe sakramenti ya ndoa kati ya Straton Joseph Ogasiani na Beatrice Francis Leza katika adhimisho hili takatifu la misa. Wanamwomba Mungu awabariki katika safari yao mpya ya maisha wanayoianza ya ndoa takatifu. Wanaomba Mwenyezi Mungu awape afya njema. Mungu ajalie baraka katika uchumi wao na watoto wao wajaliwe afya njema na wawe Wakatoliki kamili. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Tungame kwa mawazo, kwa maneno, Ee Bwana, usikilize maombi yetu na watumishi wako Straton na Beatrice watakaounganishwa mbele ya altare yako, washushie rehema na neema zako, ili wawe na mapendo thabiti kati yao, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Aliyeandaliwa kusoma somo.
Somo la kitabu cha Tobiti sura ya 8 aya ya 4 hadi ya 8. Tobia alimwambia Sara, tumwombe Mungu atuhurumie. Ndipo Tobia alipoanza kusema, Ee Mungu wa baba zetu, umehimidiwa na jina lako takatifu tukufu limehimidiwa milele. Mbingu nazo za kuhimidi pamoja na viumbe vyako vyote. Ndiwe uliyemuumba Adamu, ukampa mkewe Hawa ili awe msaidizi na tegemeo. Na kwao umetoka uzao wote wa wanadamu. Nawe ukasema, si vema mwanamume akae peke yake, na tumfanyizie msaidizi wa kufanana naye. Na sasa, e Bwana, simtwai huyu ndugu yangu kwa ajili ya tamaa, bali katika kweli. Uamuru nirehemiwe hata niwahi kuona uzee pamoja naye. Sara akasema pamoja naye, Amina. Neno la Bwana.
Na mitizamo yetu sisi binadamu kubadilika na hata uelewa wa mambo ukiendelea kuchuja, ndio nakuta sasa ndoa zinaadhimishwa kwenye makumbi ya starehe. Huko ndiko utakuta ndugu zetu wamejaa wakiwasubiri Straton na Beatrice mtoke kanisani, lakini wanasahau kwamba kumbe kama mambo hapa hayaendi sawa hapa, kama ndoa haifungwi hapa, hata vilivyoandaliwa kule ni bure tu. Unaona? Kwa hiyo huko utawakuta Straton ndugu zako wengi tu, shangazi, baba ubatizo, baba mdogo, wajomba, wao wanakusubiri kule tu. Lakini hiyo iwe ishara kwako kwamba kumbe hii safari unayoingia ni ya kwako wewe, ni ya kwako, usitegemee mtu mwingine. Lakini huo muungano una mashambulizi sana, una vita, kuna maadui wanaweza kuja kuwapiga ngwara, kuona mnatengana, kuona mnafarakana, kuona mnakwenda tofauti. No. Sasa msipoalikana kila siku, tumuombe Mungu atuhurumie. Naona mkapatana katika kuomba, sala za mapatano, maombi ya kukubaliana ni kitu ambacho kimekuwa nadra sana kwenye familia zetu. Matokeo yake familia zinageuka kwa mahali ambapo yani uwepo wa Mungu haupo, kwa sababu hakuna hizi maombi haya mapatano ya makubaliano. Naona tumuombe Mungu atunusuru, Mungu atubariki, Mungu alete amani, Mungu alete upendo, Mungu alete ustawi, Mungu alete furaha, Mungu alete uponyaji. Hatualikani. Matokeo yake sasa na Mungu anakaa mbali. Anakaa mbali kwa sababu anaona hawa hawanihitaji, hawa hawanialiki, mambo yao tu wanajua wenyewe. Sasa mambo yenu Straton na Beatrice mshirikishe Mungu. Mshirikishe Mungu. Hamjaamua lolote, piga magoti, msali kwanza, mwambie Mungu tupe maarifa. Tunawaza hivi ni akili zetu tu, lakini tupe maarifa, tufanyeje? Unaona? Hata mnapopanga kuzaa watoto, sio mnaparamiana tu. Piga magoti, msali, e Mungu, tendo hili tunalokwenda kulifanya kwamba tupate mtoto, mtoto ambaye anatoka kwako, mtoto ambaye atakuwa na hofu ya Mungu, mtoto atakayekuwa na kusudi lake maalum ulilolikusudia hata kabla hajakuumba mimba. Sio mnaparamiana tu, huku umeshapiga mmoja moto mmoja baridi, huyu kashinda kwenye masengenyo na umbea, mneti mnazaa mtoto. Watu mtoto wa namna gani huyo mnayemzaa katika mazingira hayo ambayo yani hamna maandalizi ya kimungu? Kwa hiyo tunahitaji tukabidhi kwa Mungu, Mungu uturehemu, Mungu tubariki, ili tendo liwe takatifu, lilete kitakatifu duniani, lisiongeze majambazi, tunao wa kutosha, lilete raia mwema mcha Mungu. Kwa hiyo msipokuwa na huo moyo wa kujikabidhi kwa Mungu, mambo yatawaendea vigumu. Kwa sababu shetani hapendi watu wafunge ndoa, waishi tu maisha ya uzinzi uzinzi tu, washerati tu hivyo hivyo tu, waogelee humo humo tu. Ndio maana watu wanakaa miaka mingi tu kwenye, yani hawagombani kwenye uchumba sumu, huwa hawagombani, yani wanaelewana sana tu, kwa sababu shetani anapuliza tu, kaa hivyo hivyo tu, kaa hivyo hivyo. Lakini ngoja mfunge ndoa, mtaona Straton na Beatrice mtaka, yani kesho tu tayari maneno yameshaanza. Kwa sababu adui anaona kabisa hawa wametoka kwangu wameenda kwa Mungu, ngoja nitawakuja kuwaonyesha jeuri yangu kwamba sasa nyinyi mlichokifanya ni bure tu. Sasa msiruhusu shetani awavuruge, jikabidhi daima kwa Mungu, kwa Mungu asiwaruhusu hata kufikiria tu kutengana, kufikiria tu kuhusiana vibaya, kudhaniana vibaya, au pengine kusemana vibaya kwa watu, au kupeleka taarifa zenu za ndani huko nje huko. Mtafute Mungu, msiri wenu awe Mungu. Katika sala ya Tobia na mwenzake Sara, Tobia anamtaja Mungu aliyeumba mtu mke na mtu mume, na kwamba huyu mtu mke Pelekwa kwa mtu mume wakaungana wakawa mwili mmoja, ni wa kusaidiana na ni tegemeo. Naona kuona kwamba huyu ni msaidizi, huyu ni tegemeo. Maana yake ni ubavu wako, ni mkono wako wa kuume. Naona. Kwa hiyo Straton, mwangalie huyu binti Beatrice kwamba huyu sasa ndo tegemeo lako, ndo msiri wako. Naona. Ndio wakufa na kuzikana. Naona. Katika taabu, katika raha, katika furaha, katika huzuni, katika njaa, katika shibe, katika magonjwa, katika afya, ndio kwako. Na ni sehemu pekee katika maisha ya mwanadamu hapa mtu anapewa mwenzake. Unaona? Baadaye mtaweka viapo na kupokea uwe mke wangu na kupokea uwe mume wangu. Sasa ujiulize, unampokea kutoka wapi? Umpokee kutoka wazazi wako, unampokea kutoka kwa Mungu. Mungu ndiye anakuletea mwenzi. Adamu hakujiletea mwenyewe wala nani, aliletewa, alipewa mwenzi. Naona msaidizi na tegemeo. Kwa hiyo na nyie pokeani hivyo hivyo kwamba kila mmoja muangalie mwenzake, huyu ni msaidizi wangu, huyu ni tegemeo langu, huyu ni mwenzi wangu ambaye katika mapito ya maisha tuko pamoja. Naona. Na Mungu hataanza kuwauliza baadaye safari ikiwa naendelea au mwisho wa safari yenu hapa duniani kwamba yule niliyekupa, mme niliyokupa yuko wapi? Mke niliyokupa yuko wapi? Atakuuliza. Naona. Kwa hiyo unahitaji kusimama kwa pamoja, muombe kwa pamoja, muimarishane kiroho. Muimarishane kiroho. Msiruhusu mtu kwenda kivyake vyake tu peke yake tu. Yalimkuta Adamu. Naona. Alipomwacha Eva akawa anazurazura peke yake mtaani huko na vichakani, yakamkuta. Baadaye anaanza kulalamika, huyu mke ulionipa ndiyo akafanya hivi. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi kumlinda? Ulikuwa wapi kuangalia nyendo zake? Naona. Kwa hiyo mnahitajika kusimamiana na kuelekezana ili maisha yenu yaweze kuwa na baraka. Naona. Sasa msipokimbilia sakramenti ya kitubio mkamkimbilia Yesu wa huruma, katika sakramenti ya kitubio huko kwenye bafu mkaoga, mkasafishwa, mkatakaswa, mkafanyika tena wapya, mkarudishiwa tena neema ya utakaso, itakuwa ni vigumu. Lakini pia hata na upendo ambao tunasemaga ndio kifungo pekee cha watu wa ndoa, unafunganishwa na upendo. Nao upendo nao unachuja. Upendo unafika mahali unakwisha. Lazima kuuisha kila siku, kuuisha kila mara. Adhimisho la misa na kupokea Ekaristi Takatifu iwe ndio chimbuko la kuuisha upendo kati yenu na wajibu wangu kama mke, naona, ili wale ulionikabidhi ni ule wajibu ulionipa niweze kutimiza. Sakramenti ya ndoa ni mojawapo ya sakramenti za wajibu, naona, sio tu kama kipaimara au ubatizo au komunyo ya kwanza au sakramenti ya wagonjwa, ile kuna wajibu ndani mwake. Sasa kie maisha mema yenye baraka, maisha yenye kumcha Mungu, maisha yenye kumtegemea Mungu, maisha yenye kumfanya Mungu ndo msiri wenu na kimbilio lenu, ili muweze kufikisha mahali panapotakiwa ile kusudi la Mungu alilowaitieni. Tumsifu Yesu Kristo. Sogeni mbele mnaofunga ndoa muweze kuweka maagano. Ndugu wapenzi, Straton Joseph Rogasian na Beatrice Francis Eleza, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu wote waliopo mahali hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliyokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili muweze kudumisha uaminifu kati yenu na kutimiza wajibu nyingine za ndoa. Ndio maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Straton na Beatrice, je, mmefika hapa kanisani kufunga ndoa pasipo shurti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Tayari kuishi maisha ya ndoa mkipendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwalea kwa mapendo watoto mliopewa na Mungu na kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Beatrice. Beatrice.
Pokea uwe mke wangu,
Nakupokea uwe mke wangu,
tena naahidi kuwa mwaminifu kwako
tena naahidi kuwa mwaminifu kwako
katika taabu na raha,
katika taabu na raha,
katika magonjwa na afya,
katika magonjwa na afya,
nikupende na nikuheshimu
nikupende na nikuheshimu
siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu.
Jina lake huyu ndugu,
Straton,
na kupokea uwe mume wangu
nakupokea uwe mume, nitaahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya,
katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, nikupende na nikuheshimu
nikupende na nikuheshimu siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu. Ukubaliano wenu mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mwenyezi Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Hizi pete za ndoa hizi, tofauti na hereni, tofauti na shanga au mikufu, vitu gani, mapambo, bangili. Hizi pete za ndoa hizi ni huru, ni ishara ya nje, lakini inabeba mambo ya rohoni, mambo ya moyoni mwa mtu. Inabeba upendo kati ya mume na mke, inabeba uaminifu kati ya mume na mke, inabeba heshima kati ya mume na mke. Unaona, hayo yote yaonekani kwa macho, yako ndani ya mioyo yenu, lakini hizi pete kwa nje tu zinapaswa kuashiria hayo. Sasa ukianza kusikia msukumo ndani mwako, unaivua, unaacha chumbani tu, unaondoka zako utupu, ujue kabisa kuna kitu kimojawapo kati ya vitatu hivyo kinaondoka. Kama upendo umechuja au uaminifu, basi unataka uonekane handsome kule mtaani kama singo singo hivi, unaamua kuacha tu pete ndani, ujue kabisa adui anakunyemelea. Hii unalala nayo, unashinda nayo popote ulipo, kwa sababu upendo upo pale pale, uaminifu pale pale, heshima pale pale. Mungu awasaidie muweze kuashiria hayo kwa nje kupitia kwenye pete zenu hizo, katika yale yanayoendelea mioyoni mwenu. Ushushe baraka zako katika pete hizi ambazo Straton na Beatrice watavikana, zikafanyike kuwa ishara ya upendo, uaminifu na heshima kati yao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Chukua ya mkeo, chukua ya mmeo. Anaanza Straton. Mwite jina lake huyu kama ulifahamu.
Beatrice, pokea pete hii kwa ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Pokea pete hii kwa ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba, Mwite jina lake.
Straton,
Pokea pete hii iwe ishara ya upendo
pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tusimame wote tuwaombee hawa wapendwa wetu Sisi ni mashahidi wa tukio hili, tuwaombee Mungu azidi kuwabariki na kuwaneemesha kupitia kwenye sakramenti walioipokea. E Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana bibi harusi neema zako, wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
wawalee watoto wao vema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu Mwenyezi, wasaidie hawa watu wa ndoa watumie daima neema ya sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Basi adhimisho la ndoa limekamilika. Rudi sehemu zenu, tuwashangilie hawa tena.
Sakramenti tunayoiadhimisha itukumbushe mpango wa ajabu wa upendo wako. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema bila mwisho. Hao uliwaunganisha kwa sakramenti ya ndoa waambatane nawe daima na walitangaze jina lako kwa watu wote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inameni mpokee baraka. Mungu Baba Mwenyezi awajalie.
Yanameremeta, mavazi yao yanameremeta,